Kwamba Bwana Yesu, wakati ulimwengu ulipompiga na kumupiga tena na kumupiga tena, ilipompiga, ilipokuwa ngumu zaidi,
When the world fought him and fought him and fought him again, when it fought him, the harder it became, the harder the going was,
jinsi hiyo njia ilipokuwa ngumu zaidi na zaidi,
the more he did not change the gospel.
hakubadilisha injili.
Why have you changed?
Ni kwa nini mmebadilisha?
Why are you changing?
Kwa nini mwanabadilisha?
This generation is changing the gospel.
Hiki kizazi kinabadilisha injili.
You are preaching a gospel to each the people
Mnahubiri injili kuwapendeza watu ili kwamba wakupende.
that they may love you. When the Lord sent me to Kenya,
Wakati Bwana aliponituma Kenya,
my story is clear from them.
hadithi yangu iko wazi kutoka kwao.
Rebuking sin.
Kukemea dhambi.
Repent.
Tubuni.
Stop sin.
Wacheni dhambi.
Repent.
Tubuni.
Nobody liked me.
Hakuna mtu aliyenipenda.
Nobody liked me in this land.
Hakuna mtu aliyenipenda katika nchi hii.
But guess what?
Lakini hebu kisia nini?
I did not change the gospel. And now we have revival.
Sikubadilisha injili.
We have revival.
Na sasa tuko na uvuvio.
Now we have revival, and you have come from the world to see it.
Sasa tuko na uvuvio. Na mmekuja kuiona.
So don't change the gospel.
Kwa hivyo msibadilishe injili.
There is a bigger reward
Kuna thawabu kubwa ya kwamba katika hiyo siku
that on that day, your name be found written in that book.
jina lako lipatikane limeandikwa katika hicho kitabu.
Why is this generation
Ni kwa nini kizazi hiki linabadilisha injili?
changing the gospel? If you go to Sweden,
Ukiwa utakwenda Sweden,
they are anointing homosexuals as pastors.
wanawapaka mashoga kuwa wachungaji.
If you go to Germany, that is the cleanup we are doing there.
Ukienda Ujerumani, hiyo ndio kusafisha tunafanya huko.
You find that somebody is a pastor here as a man.
Unapata kwamba mtu ni mchungaji hapa, anapokwenda yeye ni mke.
When he goes home in the evening, he's a wife. Why is this generation changing the gospel of Jesus?
Kwa nini? Kwa nini kizazi hiki kinabadilisha injili ya Yesu?
Is that your way of entering?
Je, hiyo ndio njia yenu ya kuingia?
Okay, I have been sent by the Lord.
Basi nimetumwa na Mungu na naweza kukwambia kwamba kunazo athari
And I can tell you that there is a consequence for the careless Christianity.
kwa ajili ya Ukristo wa kutojali.
Kampala, Namboole Stadium,
Kampala, uwanja wa Namboole,
sacks of money.
magunia ya pesa.
They greet your hand, you put money, money. Sack.
Wanasalimia mkono wako, unaweka pesa, magunia.
There is a consequence for that gospel.
Kunazo athari.